Tuna madawati ya jinsia kwenye vituo vya polisi.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Dawati moja nimetembelea Kigamboni, yani liko vizuri.
Mm.
Hata wale mapolisi ukifika huwezi kujua ni mapolisi.
Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba jeshi la polisi linashirikiana na maendeleo ya jamii kiasi kwamba hata ile mentality ya kwamba mtu akija mpaka agundue wewe ni polisi, ukifika kwenye ile madawati hutaona.
Wamejipanga. Mm. Mm.
Lakini yako baadhi yanafanya sio vizuri.
Mm.
Tumewaambia waige Kigamboni, na jana nimeenda kuona moja liko Chanika.
Mm.
Yaani kwenye vituo vyote vya polisi wako wataalamu waliofundishwa masuala ya jinsia.
Mhm. Yeah.
Akifika mtu aliyekatiliwa apokelewe vizuri, apewe huduma. Lakini imeenda mbele kwenye vituo vyetu vya afya kuna madawati ya mkono kwa mkono, kituo cha mkono kwa mkono. Ukifika pale unamkuta polisi, unamkuta mwanasheria, unamkuta ustawi wa jamii, unamkuta nesi na daktari.
Mm. Aaron, unaonaje majukwaa?
Kwanza of course, yani naipongeza serikali kwa kujitahidi at least kuweka hii system ya madawati.
Mhm.
Nafikiri kuna madawati 417 sasa hivi Tanzania nzima. Ni step nzuri, ni mwanzo mzuri
Ya ambayo yako kwenye polisi.
kwa polisi, kwa jeshi la polisi.
Yeah. Mhm.
Ni step nzuri, na nafahamu kwamba kuna training ambazo hawa maofisa wa madawati wanapewa.
Mhm.
Lakini tukizungumzia wanaume, mchango wao ni nini? Kuna mapolisi officer ambao ni wanaume, wengine wanaendaga kwenye hizi kesi zikiwa mwanzoni mwanzoni, labda wanaitwaga majumbani au kwenye maugomvi, labda barabarani.
Mhm. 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 Mhm.
Je, mtazamo wao ni vipi wanapoona mwanamke analalamika amepigwa?
WanawakeLive.